Habari, karibu tena kwenye channel yetu, na kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki, kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika tambi za kukaanga zenye sukari. Ni tamu sana na mahitaji yake yanapatikana katika kila familia. Utahitaji mafuta, tutaweka katika sufuria yetu, kisha tutaweka jikoni, tutaacha yapate moto kiasi na kisha tutaongeza vitunguu swaumu vilivyosagwa kijiko kimoja cha chakula. Utaacha kitunguu chako katika mafuta kwa sekunde chache kipate mafuta na kisha tutaongeza tambi. Hapa nimetumia tambi pakiti moja lenye gramu 450. Ni zile tambi ndefu, kwa hiyo nitazikatakata katika size ambazo napendelea mimi. Unaweza ukaweka nzima nzima au ukazikata katika vipisi vidogo zaidi kutokana na wewe unavyopenda. Na kisha baada ya hapo nitaanza kuzigeuza tambi zangu ili zisije zikaungua. Nitazigeuza katika mafuta yale ambayo nimeweka na kitunguu swaumu kila baada ya muda mfupi, yani kila mara, ili kuhakikisha zisiungue. Na nitaacha baadhi zipate rangi ya brown, lakini nyingine zibakie katika rangi yake ya kawaida, yani kama vile hazijapitishwa katika mafuta. Kwa hiyo chache zitapata rangi ya brown na nyingine zitabakia hivyo hivyo. Na kisha baada ya hapo nitaenda kuongeza iliki kijiko kimoja cha chakula, na nitaongeza na chumvi vijiko 2 vya chai kama unavyoona. Na kisha baada hapo nitaongeza sukari, nimeongeza vijiko 4 mpaka 5, lakini unaweza ukapunguza au kuongeza sukari zaidi kutokana na uhitaji wako wa sukari au unataka ziwe na sukari kwa kiwango gani. Nadhani unaweza ukaona. Na kisha baada ya hapo nitaenda kuweka maji tayari kwa ajili ya kuzifunika na kuziacha ziive. Maji nilotumia ni mils 800, nikaongeza na mengine kidogo yakawa kama mils 900, lakini unaweza kutumia mpaka lita 1 ya maji. Kwa pakiti moja la gramu 450 inaweza ikawa size kabisa. Ila kama una hofu unaweza kuweka kiasi kidogo, na ukiona bado hazijaiva ukaenda ukiwa unaongeza kiasi kidogo kidogo mpaka uhakikishe zimeiva vizuri kabisa. Kisha baada ya hapo nitazifunika, nitaacha ziive. Tambi hazichukui muda mrefu sana, ndani ya dakika 10 mpaka 15, kama zikichelewa sana mpaka dakika 20 kwa moto wa kati zitakuwa zimekwisha kuiva kabisa. Utazifungua kabla hazijamalizikia kukauka maji ili uweze kuzichanganya, uhakikishe viungo vyako vyote vimechanganyikana katika tambi zako, lakini na zile ambazo zilikuwa hazijaiva ziweze kuiva vizuri. Utazitegua na kuziacha pembeni mpaka zipoe kabisa kama unavyoziona. Zikipoa zinakuwa zinachambuka vizuri, zinasaidia vile vile unyevu kukauka. Kwa hiyo kabla hujaziweka kwenye sahani au katika serving dish, hakikisha umezitegua chini pembeni kidogo kwa dakika chache zipoe na maji yale yanywe na kukauka kabisa. Nadhani unaweza ukaziangalia tambi zetu zimeiva vizuri, zina muonekano mzuri, ndio maana nisema zote zisiwe za brown, chache ndio ziwe za brown. Tafadhali usisite kujaribu tambi hizi, ni nyepesi sana kupika na ni tamu sana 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 sana. Vile vile usisahau kutembelea katika channel page yetu, kulike, kusubscribe na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Ni support yenu kubwa sana.